Tunaharibu kwa kiasi kikubwa katika mazingira maisha ya ndoa. Mtu anaanza kufikiria huyu namna anavyonifanyia mimi, kisha anakwenda anaoa mwanamke mpya, pengine mdogo mbichi mbichi, huko akapende, huko akapeleke mapenzi, huku kwangu mimi ananisumbua, ananihangaisha, hana mpango wote, hapa patachimbika. Ndio mwanamke anaanza kukitifua. Asilimia kubwa ya tifu sitaki mke mwenza, sababu kubwa ni mwanaume wenyewe sana inakuwa inachangia. Baadhi ya wakati inakuwa wanawake wenyewe wana visirani vyao toka kwa majumbani mwao, huwa wanahusiwa, unakwenda huko, lakini habari za mke wa pili kabisa kabisa tushazizika, hamna kuongezewa mke. Anaondoka nalo hilo mwanamke kutoka nyumbani kwao, akifika kwa mume anamwambia mimi ndo wa mwanzo na mimi ndio mwisho, al-awwalu al-ula wal-akhirah, ndio wa kwanza. Wako baadhi ya wanawake hivi. Almuhim, tunachokizungumza hapa, akhera hamna mambo haya kwamba nina mume simpendi na nina mke haridhishi. Anasema wal atrabu, na hilo neno atrab alilosema Mwenyezi Mungu, allati, maana yake ni wale wanawake ambao ala sinnin wahidin mutaqaribin, wako kwenye umri mmoja wenye kukurubiana, umri mmoja, age moja na waume zao, umri wenye kukurubiana. Wa min adati al-atrab, na desturi ya wanawake ambao ni atrab, yaani wanawake ambao wapo katika age ya ujana. Atataja hapa mbele kiwango kinachokadiriwa na wanawavyuoni age ya watu wa peponi, lakini kabla ya kutaja hivyo anasema wa min adati al-atrab, desturi ya mwanamke mdogo, mwanamke kijana yuko fiti kabisa, an yakunna, wanakuwa wanawake hao mutaalifatin, ni wanawake wenye uchangamfu, mutaashiratin, wenye mchanganyiko mzuri katika ndoa. Maana yake ile ndoa haiko dorodoro kwamba unarudi kitanda hakijatandikwa, chumba hakijafukizwa, alimradi haa. Al-atrab, mwanamke akiwa kijana unamkuta jiko analiweza vile. Ndio maana Mtume kasema mkioa kimbilieni sana wanaume kutafuta kuoa watoto wadogo, oweni wakiwa wajana, mkizeeka mzeeke nao, lakini mmewaoa kuwa wajana ili muone utamu wa ndoa. Kuna siri kubwa hapa. Kuna atrab, desturi ya atrab kuwa mutaalifatin, wana